Na niliwaambia kuwa ya kwamba Raila Odinga is a corrupt person. Kitu ya kwanza, Raila Odinga walienda na William Ruto kule China, wakabeba 40 billion, wakakula 40 billion. Saa hii Raila Odinga na William Ruto wamegawana pesa ya JKIA. Mimi nataka kuambia wananchi, niliwaambia hapa, wacha kushinda ukituambia story ya Raila Odinga. Saa hii wanakula pesa ya airport ya ADANI. Na mimi nataka kuambia wananchi,
Oya, tunataka tukutofautisha members na media.
nataka kuambia wananchi, lazima Raila Odinga awachane na maneno ya kukula pesa ya wananchi akitafuta ati kwenda AU.
Ukuwe na order hapa.
Ni wacha tuongee issues.
Kitu ingine mimi nataka kusema, sababu mnatupigia hapa kelele sana ati Rigathi Gachagua ati hafai ati aende nyumbani. Mimi nataka kuambia wananchi mwai, mnachoka bure my friend. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Lala uote uamke tena, Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Na mimi nataka kuambia Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, ati mumeungana ati kupeleka Riggy G nyumbani. Wacha tukuambie my friend, tumewangojea sana wewe Raila na William Ruto, tumewangoja sana. Tutawatembeza nyumbani mkiwa wawili hivyo, tutawatembeza mkiwa wawili, Raila Odinga, William Ruto. Hatutapembeleza haya majamaa. Raila Odinga amekuwa akikula hii nchi chini ya maji kama hatujui. Saa hii tumejua. Wakati walikuwa na Uhuru Kenyatta, walienda pale kwa treasury wakabeba pesa yote wakaenda nayo. Saa hii wameungana na William Ruto, walikula 40 billion. Saa hii wametengewa almost 6.8 billion. Raila Odinga amekula, alikuja kugawia hapa Jacaranda. Bwana, tusipembeleze huyu mzee. Huyu mzee si ati yeye sio corrupt. Huyu mzee ndio the most corrupt person sijaiona. Most corrupt person is Raila Odinga. Alafu anakujanga hapa kutuambia eti kuna corruption pale, kumbe anatafutanga mwanya vile atakula. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raila, wewe mwenyewe umekuja ukatuambia ADANI iko sawa, tunajua umepewa share yako ya ADANI. My friend, beba virako zako mkiwa na William Ruto, mtutokee kwa hii nchi, tumechoka na nyinyi. Nikimalizia, namalizia, namalizia bwana, nikimalizia, mimi nataka kuambia wananchi, Rigathi Gachagua hawezi zuia maendeleo kwa hii nchi.
Asante, asante bana.
Rigathi Gachagua hajazuia free education kwa hii nchi. Kama William Ruto anasema Rigathi Gachagua ni corrupt, kwanza atoe Wakalenjin wala ameajiri PS. Asikuje kutuchezea upuzi hapa. Bwana we William, toa Rigathi Gachagua, alafu tujue sisi ni akina nani. Tutakushughulikia mapema sana. Asante.
Mr. Speaker, mimi naongea sasa. Mimi naitwa Ken mara moja, na tunataka kuongea issues ambayo Wakenya wanataka kusikia. Igathe inaitwa Riggy G. Riggy G lazima aende. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Wakati alikuwa akitega mtego, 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 hizo mtego alikuwa anatega ni political. Leo hii nasikia watu wa Mount Kenya wanasema ati yo Gachagua anatolewa ni siasa. Leo wacha ni confirm mbele ya TV, ni ukweli, ni political. Anaenda ni siasa, anaenda kwenda kwake ni siasa. Mwenye anasema aende kwa Kristo kwa maombi, hapa kuna maombi. Saa hii kama kuna mtu anaweza kukoa Gachagua akisema hata saa hivi tumesimama hivi ni breaking news, ni Raila Amolo Odinga. Akisema leo Gachagua haendi, Gachagua hawezi kuenda. Gachagua saa hii amefungua mlango zote kwake. Mtu yeyote ambaye anaweza kumuokoa aende amuokoe. Ule mtu anaweza kumuokoa ni Samuel Ruto. Ruto peke yake akisema Gachagua rudi kazi, atarudi. Ruto bado ndio kingpin ya Mount Kenya. Ruto ndio bado kusema Mount Kenya.
Ruto ndio kusema Mount Kenya. Saa hii Ruto akisema wabunge wote wa Mount Kenya enda mpinge mswada bungeni, wanapinga. Ruto akisema saa hii, Ruto akisema saa hii wabunge wote wa Mount Kenya endeni Mombasa mningojee kwa hoteli na kuja, wanasema yes sir. Kwa hivyo Ruto ndio kusema Mount Kenya. Mambo ya ADANI, mambo ya ADANI. ADANI, Ruto anataka kuweka kila kitu sawa, mipangilio yote, mipango iwekwe chini, Kenya ipangwe upya. Kenya gani ukienda hapa airport, taxi kuingiza ingia airport ufanye taxi lazima utoe milioni 3. Ukienda hata kutaka kwenda kufanya biashara airport bilioni 2. Airport itakuwa ni ya jamii. Tunataka airport ya Jomo Kenyatta isikiliwe na Muhindi. Muhindi ni neutral. Muhindi ni masomo yako. Muhindi saa hiyo ukienda ni nguvu yako. Ukitaka kubeba mzigo, kama uko na nguvu, beba mzigo. Tunataka watu ambao wako na brain wanaweza kuokoa nchi. Watu kama Owino Babu, watu ambao wako na brain, watu kama Babu Owino wako na brain ya kuokoa nchi. Wacheni kuleta mambo ya ukabila hapa. We are talking about the issues. Nikimalizia Mr. Speaker, tunataka Kenya. Ruto ameanza kupanga kila kitu upya, aende apange hapo, akimaliza Kenya Power ipangwe. Kenya Power ikikwisha, basi tuende moja kwa moja kila section, kila section.
Umejaribu kusema akishauza airport ause Kenya Power.
Kenya Power inauzwa, ipangwe upya, mambo ya ukabila iishe, tupate. Saa hii huwezi enda pale bila tag. Ukienda Kenya nini pale airport lazima kuwe na tag kama unaenda kufanya kazi huku, na huwezi fanya kazi. Wenye wako na tag ni wale wanapeleka miti, wale wanapeleka avocado, wale wanapeleka wewe. Msicheze na wa maua, msicheze na watu hapa, tuko na macho tunawaona kabisa. Na wakienda pale unapeana tags kwa kujuana tag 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 tag. Eh? Sisi hatutaki ma brokers airport. Wacheni Kenya ibaki Kenya, maendeleo ya Kenya, Raila Amolo Odinga peke yake, peke yake, hakuna mwingine tena anasahau.
Unatoka Siaya.
Kuna kitu Wewe tusikize.
Bwana.